Halmashauri ya wilaya ya Chato inatarajia kuandaa mpango kabambe wa mji wa Chato kupitia miradi ya TACTIC inayofadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI inayotekelezwa katika miji 19 ya kundi la tatu kuanzia mwezi Mei mwaka huu. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango kabambe wa mji kwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya wilaya ya Chato kupitia Chama cha Mapinduzi, Afisa mipango miji na Ramani mwandamizi Alois Athanas Mwenda amesema lengo la kuandaa mpango huo ni kukuza uchumi, kuimarisha mshikamano wa kijamii, kitamaduni, kulinda afya, mazingira na kuboresha miundombinu ya mji kwa kipindi cha miaka 20 ijayo.
Huu mpango kabambe wa mji umekuja kama mradi wa nne. Wakati huo tumepata miradi ile mitatu, wakaona hii miradi inayotekelezwa ni ya pesa nyingi, kwa hiyo lazima tuanzishe mchakato wa mpango kabambe kwa ajili ya kuonyesha dira ya ukuaji wa mji, kwa sababu wanajua kabisa baada ya kuanzishwa hivi hii miradi mingine yote kutakuwepo na watu wengi wataongezeka, watakuja kufanya biashara na nini. Kwa hiyo ni mradi ambao umeongezeka, ni mradi wa nne wa utekelezaji wa miradi ya TACTIC ambayo mojawapo tuko halmashauri 19 na Chato ikiwemo. Mpango kabambe huu utajumuisha kata nane ambazo ni Muungano, Chato, Bwina, Bukome, Katende, Ilemela, Nyamirembe na Kigongo. Kwa nini tumezi site hizi? Kwa sababu ni kata ambazo zinakuwa kwa kasi. Watu kama tunavyoona, kuna hospitali ya kanda ya rufaa ya kanda, bado kuna hospitali ya JKCI ambayo inatarajiwa kujenga kule, pia kuna madawa nani hii nini MSD na pamoja na huduma nyingine nyingi nyingi sana ambazo zipo hapa. Kwa hiyo tumesite hivi kwa sababu tunataka baada ya kuanzisha huu mpango kabambe au kukamilisha, tunataka mji wetu ukue ukiwa vizuri kwenye hizi kata nane. Ingawaje sasa kwenye halmashauri ya mji itakava zile kata zote 19, lakini usimamizi wa mpango utakuwa kwenye hizi kata nane. Mpango kabambe wa mji utalenga kulinda ardhi ya hifadhi. Kwa mfano tuna ardhi za hifadhi za milima, tuna mita 60. Kwa hiyo ule utaeleza kusema namna gani sasa tutalinda hiyo ardhi ya hifadhi. Kienda Mwanza kule unakuta wamevamia hadi milimani, mawe yanaporomoka. Kwa hiyo sisi tukishaandaa mapema tutaangalia namna ya kulinda hayo maeneo. Ya pili ni mkakati wa usimamizi wa taka ngumu na maji machafu. Kama tunavyoona tuko jirani na ziwa na tuna changamoto sana. Endapo idadi ya watu kubwa huko mbele baada ya miaka 20 ijayo itaongezeka, tusipoweka miundombinu mizuri ya maji safi, ya maji machafu na taka ngumu, tutakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo huu mpango utakuja na suluhu ya hivi vitu vyote. Pia maeneo maalum kwa ajili ya kilimo. Kama tunavyofahamu, Chato ni eneo ambalo limezungukwa na mabonde mengi. Kwa hiyo tutakuwa na mchakato wa namna gani mabonde yetu yaweze kutumika vizuri ili watu waweze kulima kwa tija na waweze kuzalisha vizuri na mazao gani waweze kuzalisha hapa mjini, kwa sababu hata mjini yanaruhusiwa, unaruhusiwa.